Sela wangu Tunda. Oya, Tunda.
Baba.
Njoo. Njoo mwanangu.
Mambo.
Bwana, nilichokitia hapa ni kitu kimoja. Na kukitoa kwangu nataka unisikilize kwa makini.
Usikiliza bwana.
Ehe. Hela yangu ya mafao wiki hii inatoka.
Acha masiara.
Aya ya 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 ya, masiara.
Da.
Wiki hii. Tena nashukuru serikali imetukumbuka wazee wastaafu.
Wewe. Ana kweli makumbuka.
Umeona?
Yaani ongeza kufa bila kupata hela yako.
Unaona hiyo?
Sasa sisi tungeipataje ungekufa wewe?
Aya we. Sasa hapa ni kula bata kwenda mbele kwa mbele.
Ah, hiyo haiwezekani.
Hapa nasema, eh?
Hapo mjini tunapozingua.
Nazingua?
Ah.
Sasa nazingua vipi?
Yaani wewe maisha tuliishi hapa yote yalikuwa magumu. Eh? Alafu sasa hivi unapata bata batani inamaanisha nini? Umri huo unakula bata.
Ah? Msikilize sasa.
Ah, tusikilize nini bwana?
Toka mama wako amekufa, miaka mingapi imepita?
Mingi sana.
Mpaka mimi nafanya kazi mpaka nakuja kustaafu, miaka mingapi imepita?
Mingi sana.
Umeona hapo? Mimi toka nilipopata ajali. Toka unafanya kazi mpaka nakuja kupata ajali ya kugonga na treni. Ndio asili ya mapengo haya. Sasa mimi kazi yangu kugulia tu, kuguza midonda tu. Sasa hata kuzeeni.
Haiwezekani.
Eh? Huko lazima nile bata kwa kwenda mbele.
Haiwezekani. Sikiliza, yaani huwezi kula bata kwa umri huo uliokuwa nao. Sasa watu watakushangaa.
Kwa nini? Hapo isitoshe mwanangu. Hii nyumba tuko tumepanga wote wasiwasela watupu.
Sawa.
Mwaka wangapi huu? Imepita miaka.
Sasa sikiliza basi. Si unajua na bla zangu yuko Tanga.
Aje we. Na alomnikumbusha.
Tumeishi vizuri kila kitu. Kwa naomba blaza kwanza aje afu tujue tunafanyaje.
Sawa sawa. Sababu mmeishi vile tumeishi naye vizuri sana.
Kabisa.
Na ndio mwana tuko watatu tu. Sasa ikiwezekana kesho ukishukutwa.
Aje hapa tushauriane wote tulikuwa naye.
Kwa hiyo hela nikichukua niweke ndani.
Haina haja kuchukua ndani. Kabla hujachukua hiyo hela. Mimi nakujua mzee wangu, unaweza kuchukua hela ukatukimbia.
Sawa.
Aje kwanza blaza tuongee naye, tutakuja utajua kama kula bata utakula bata, kama kuku utakula. Lakini kwanza mpaka blaza aje, mimi siwezi kukushauri ule kule kuku si ule bata. Alafu tushaongea, akishakuja kishaongea tutajua tufanyaje hela.
Kwa hiyo yani tusichakatua kabisa.
Hiyo hela ndio ya mwisho.
Ya mwisho vipi?
Ukishapewa hiyo, ukishakula bata, baadaye utaishi vipi?
Ehe, hiyo hela haiishi mpaka mimi nakufa.
Nani kakudanganya? Hela ambayo inaingia umeichukua haifanyi kitu chochote, unatumia tu. Nani akwambia ishi?
Wewe unataka izalishe?
Hela mbona izalishe? Lakini sio hela useme ule tu. Ila sijaamua chochote. Kwanza blaza aje.
Ah, nimekuelewa.
Alafu mambo mengine baadaye.
Nimekuelewa.
Hilo ndio jibu.
Poa.
Ah, poa.
Mbona barida?
Fresh.
Kama kawaida. Hiki kizungumkuti. Hela yangu mwenyewe napangiwa masharti. Hawa watoto wanataka kufanya watoto hawa. Haya, tutaona.
Hodi. Mwenyewe.
Nani?
Wewe ndo hapa.
Blaza. Bwana huko.
Tunda.
Niambie. Swali.
Salama bwana.
Niambie.
Salama.
Na umenenepa. Maisha mazuri huko eh?
Maisha mazuri wapi ndugu yangu?
Ah. Ninge.
Tunapata tabu sisi tusisikie bwana. Basi unafikiri kunenepa huku kupenda?
Eh?
Safura hizi tinafuliliza kula ngulu. Yaani tungekuwa mbwa tushanyonyoka hapa.
Ukiona hivyo umelizika.
Nimelizika wapi ndugu yangu? Kwanza hiyo simu yenyewe umepiga.
Eh.
Unapiga simu ile amepokea mwenyekiti wa kijiji. Unajua sisi simu pale kuchaji tunachaji wiki nzima pale.
Sasa sikiliza.
Unachukua nini?
Eh?
Baba anachukua mafao.
Unasemaje wewe?
Nakwambia hivyo.
Anapata pesa
Ila hivi.
We.
Wallahi nakwambia. Kitambi kama hiki mimi ningekuacha nile peke yangu kama mzee. Wewe. Wewe blaza vipi? Usipige kelele. Atasikia huko. Atajua mdanga sisi tunashikilia hela yake.
Sasa akijua ina maana wamlipi.
Wanamlipa ila atajua kwamba sisi hela zake tunaweza kuzipiga mahesabu. Mimi ndo nilokuita, mimi ndo kaleta ujinga kama nikamwambia mpaka blaza awepo. Sasa akisikia tutashangilia kwa akituuliza tutashangilia nini utasemaje?
Basi. Koti.
Tunajua acha hayo.
Surprise. Basi ndugu yangu, kweli simu ulionipigia ni simu ya bahati. Maana wakati unatipigia simu mimi nilikuwa niko shambani tunalima ndugu yangu.
Bwana.
Yaani jembe la mgongo, jembe la mguuni, jembe la mgongo, jembe. Ndo anakuja mtoto wa mjumbe. Anakuja kuniambia bwana, kaka yako kapiga simu, mdogo wako kapiga simu, bwana unaitwa. Ndo tumekubiu bwana.
Kitambi hiki unapiga jembe.
Sasa mdogo wangu ulipokuwa nalomba hata unipokei au kwa sababu muda mrefu.
Haiwezekani. Mchanganyikiwa. Yupo nani? Chumbani kwake naye.
Taratibu mtangulize.
Kama hatujui vile. Karibu.
Kama nilivyowaambia, nikamwambia mdogo wako akupigie simu uje. Sababu kubwa, wiki hii nachukua mafao yangu. Wiki hii nachukua mafao yangu.
Sawa sawa.
Na madam amekupigia simu na umefika salama, mimi nashukuru vile vile. Na wiki hii huyo ndo atakanisindikiza ndio kuchukua hela hiyo. Tukishaichukua ikiwa milioni 90, 30, 30, 30. Ikiwa milioni 60 kama kawaida 20, 20, 20. Hapo ni pasu kwa pasu. Sababu nyinyi wanangu na wanangu wenyewe wa kiume na wanataka kuzisha ni watoto wa kiume.
Sawa sawa.
Sasa nawapendeni. Tena wapenda kweli mno. Unaona? Kwa hiyo hilo ndo niliyokuja ili kila mtu awe na chake. Sababu na mimi nikizeeka uzeeni huko na mimi nitakula jasho lenu. Nitakula. Mbona wakati na mliniuguza? Mtashinda kununua wakati wa uzee? Hilo ndio kubwa niliyowachieni wanangu. Sina zaidi. Mwenye swali lolote?
Mimi binafsi mimi sina swali la aina yoyote.
Ndio.
Ila kikubwa ambacho tunachoshukuru kwa upendo ambao umetuonyesha watoto wako ni upendo wa dhati kabisa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mliweza kunipigia simu, mimi niko mbali, mkaniita njoo hapa Dar es Salaam, mmefika kweli.
Sawa.
Na kwa tendo ambalo mmelifanya la kutugawia pasu kwa pasu, huu ni upendo wa dhati ambao unatuonyesha, na hii inaonyesha ni jinsi gani ulivyokuwa na uwezo wa kurudisha fadhila,
Sawa sawa.
Sasa
kwa sababu tulikuuguza kwa tabu sana kipindi kile na umu umepata ajali. Baba ulitusumbua wewe. Kila chakula mdingi huyu ndimu. Kila unachotaka baba ndimu. Mpaka nikauliza baba anamu ya uchachu, baba anamu ya kuchangamka au yeye amekuwa samaki ya kaangu mpaka atiwe ndimu.
mimi mpaka nikawa na wasiwasi. Nilijua labda tayari mwanangu.
Kumbe mnakumbuka eh?
Ndio nikagundua kumbe baba bwana alikuwa na hamu ya kusaidiwa kila anachokitaka.
Sawa sawa.
Akipendacho mgonjwa msaidie.
Ndio.
Leo hii unatukumbuka sisi ujanani, uzeeni sisi tutakukumbuka.
Sawa sawa.
Alafu sasa bila kuficha, Mungu alivyokuwa wa ajabu sasa. Wamteja wamkumbuka huyu nani huyu tate nani aitangwa nani Kihio.
Namkumbuka anasemaje?
Rafiki yako Kihio sasa kanipa ujumbe.
Anasemaje?
Ameniambia kufikishia nikwambie hivi. Mngambie mzee Majanga.
Ndio.
Kuja mkuja vibaya kutuhuza mboga. Yaani kula vibaya kukomba mboga.
Komba mboga.
Ukumbuke kule ulipotoka unawasahau wenzio.
Hapana, nitakumbuka.
Bwana.
Kule nyumbani bwana.
Amenifikishia ujumbe kwa kweli.
Blaza. Vipi? Blaza vipi? Nini?
Rabu.
Ah, pole sana. Pole bwana.
Asante.
Blaza mzee amekimbia na hela. Tumetoka benki vizuri tu. Tunafika nje watu tuchukue pikipiki, sisi tufanyaje? Na mtu kadandia pikipiki kaondoka. Na wala sijui kaelekea wapi na hela.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo ulisikia nilivyokuambia. Tushatoka benki tayari vizuri. Kutoka nje tafuta usafiri wewe na kadandia pikipiki kaondoka.
Huyo bwana unazungumza masihala, kakimbia na hela, amekimbia anashindana nazo mbio. Kakimbia amekutoroka wewe, kaziiba ukafanyaje? Nifafanulie vizuri.
Kanitoroka na hela.
Mama we.
Kanitoroka na hela. Nimechoka mimi hapa nilipo. Sasa leo
Mama we.
sikanikimbia yule.
Mama we. Lo.
Tumeenda wote, kwa nini kuondoka aondoke peke yake baada ya kushika zile hela?
Mama we, mzee bwana anarostisha huyu. Sasa amewezaje kukimbia na hela wakati mimi nishapigia watu simu wanunulie na niliti bajaji hapo, wanunulie na mavitisi hapo, afu yeye anakimbia na hela sasa mimi nitaonekana vipi sasa?
Ndio hivyo, sasa kashaondoka na hela. Ndio kashaondoka na hela, tutafanyaje sasa? Hapa tusilaumiane, mtu kashaondoka na hela tutafanyaje?
Nisikize mwanangu, mambo naeleza ujue sio ya kitoto. We mdogo wangu. Lakini huu uzembe.
Useme nani, useme nani?
Huu uzembe wako kwa sababu yule mzee mimi namjua vizuri. Umenielewa? Siku zote mtu mwenye mapengo akikimbia kiacha mdomo wake unajua spidi yazidi kwa sababu anarudishwa nyuma na upepo.
Sijakataa.
Hata weka kukimbia kimbia vipi wewe kane mita zipi?
Sio kachukua pikipiki nakwambia. Kadandia pikipiki kaondoka.
Ah.
Yaani mimi nimekuja kwa speed nimechanganyikiwa, sijui tunampata wapi mzee wetu. Kaondoka na hela.
Mzee anateka vibaya. Hata sikiliza, nikwambie kitu. Wewe ndio umekaa naye sana mzee. La marafiki zake wote wanaokunywaga nao dambu dambu, wanaovutaga nao sigara, wanaokaga vijana, unawajua vizuri.
Nawajua kabisa.
Marafiki zake wote unawajua vizuri.
Nawajua vizuri.
Mitaa yote unajua. Mimi mjini mgani hapa?
Sijakataa.
Na kuomba mguu kwa mguu, ng'wanda kwa ng'wanda, buti kwa buti, mang'anga kwa mang'anga, kucha kwa kucha. Tikamtafute popote hela zipatika.
Sawa.
Mimi nitapata aibu sana, nimekuja Dar es Salaam kufanyaje hapa?
Ni kweli, mimi sijakataa. Aibu sio yako, hata mimi napata aibu vile vile. Nishahadisi ya watu, kuna mtoto mmoja mkali huyo, nimwambia baba kapata hela.
Yaani bora wewe hata umepata harufu ya hela, mimi hata harufu ya hela sijapata.
Sasa mpaka kawaida hayo. Mimi nitafanyaje sasa?
Twenzetu mwanangu, twenzetu.
Ndio twende sasa.
Huku tunaenda wote, lakini mimi nikigundua mmenichezea triki wewe na dingi patachimbika.
Sasa mimi nifanyaje?
Mimi nakwambia kweli, hamwezi kunitoa Sonia hizo.
Acha hizo bwana. Sasa wewe usiniamini mwana.
Eh?
Sasa mimi nifanye tuishi na dingi iweje sasa?
Umesikia? Kwa sababu nyinyi hamwezekani, jana mmenipiga mswaki. Alafu leo hii mmepata hela mnanikimbia. Ina maana hii mbwanda ile alitoishia hapa. Mlete.
Njoni huku, njoni huku, niko huku.
Ah. Hapa tena tununua hadharani.
Umeona?
Hamna kuficha.
Ndio hivyo kwa sababu tuongee ukweli.
Karibuni ndugu zangu.
Asante bwana. Ah, mzee.
Hey.
Shikamoo bwana.
Sio
Marahaba, marahaba. Jambo mwanangu.
Ya.
ndio wale.
Jambo.
Kijambo za hapa bwana.
Safi, safi.
Kwema kabisa.
Safi, karibuni wanangu.
Ah, asante sana. Naona unawajibika kitaifa kidogo.
Kazi tupo. Baba, magari yetu mabovu, tutafanyaje?
Na serikali inavyotoa huku babahani na waleta huku.
Bwana we. Yaani inakuwa hali mbaya, sio mchezo.
Kweli bwana.
Karibuni.
Asante tunda.
Kuna mzee, sisi tumekuja tuna shida moja.
Ndio.
Huyu ni kakaangu kutoka Tanga.
Ndio.
Tulikuwa tunamtafuta mzee. Hatujamuona kule nyumbani. Sasa sijui wewe umemuona.
Basi ngoja mimi nikueleze vizuri.
Sema mwanangu, sema usiogope mwanangu.
Baba, sisi tumekuja hapa na ujio wetu mkubwa kabisa.
Ndiyo mwanangu. Ndiyo.
Tunahitaji msaada wako tena mkubwa wa mawazo na kila kitu.
Ndiyo.
Kikubwa kabisa ambacho kimetuleta hapa, huyu ndugu wangu huyu Tunda alikwenda na baba mpaka benki.
Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya kwenda benki na baba kwa ajili ya kwenda kuchukua mapelesheni ambao wanalipa mapensheni huko ya serikali, pensheni zake huko.
Pensheni inaitwa pensheni, sio pensheni.
Baada ya kulipwa hayo mapensheni yao wakatoka benki.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati wanatoka wanatafuta usafiri, huyu bwana huyu akakimbiwa.
Ndiyo.
Umeelewa bwana?
Unasema kweli?
Tate katoka pale kamchohopoka, kakimbia na zile hela. Na zile hela alizochukua ni shilingi milioni 60.
Kakimbiwa kivipi?
Yaani sio kukimbia naye, kakimbia na miguu, hela kazibeba.
Kwa sababu kama kabeba hela na miguu si ya kwake.
Yaani ndo hapo nashangaza kwa nini akimbie na hela, bora angetugawisha kabisa hela.
Kweli kakangu anakuwa na akili kama hiyo mbovu namna hiyo?
Sasa ujio wetu ambao tumekuja hapa ni wetu utusaidie kitu hiki Kimwenga, kwa sababu wewe ni rafiki yake mkubwa.
Ndiyo.
Mnashirikiana kuanzia katika kucheza mabao huko, katika kila kitu ambacho mnachokijua nyinyi.
Kwa kila hali. Ndiyo.
Sasa tumekuja hapa kwa sababu unajua naye tunaweza ukatusaidia, labda pengine mliwasiliana naye katika simu au mliweza kukutana naye au alikupigia simu muende sehemu au kuna taarifa yoyote kwa ajili ya kwenda kuzimeng'enya zile hela, kuzitumbua, ili sisi tuweze kupata taarifa ya baba yetu. Tunachotaka sisi sio hela, uhai wake.
Yaani nadhani baba yenu angefika na ule mzigo labda wa hela hapa, ningefurahi sana. Cha kwanza ningefurahi tunatumbua wote. Ila siwafichi, hajanipigia simu wala sina taarifa naye ya aina yoyote.
We.
Kama kaenda benki, kaenda wapi, mimi sijui. Kumbe tayari kashaenda benki kachukua hela.
Sasa kwa nini mzee anafanya hivi sasa wakati anajua mimi nimetoka Tanga kwa ajili ya kuja kugawana hizi hela sasa, halafu niondoke sasa mimi ndo niondokaje Tanga sasa kwa nini sasa?
Yaani usilie mwanangu, usilie. Hayo niachieni mimi.
Si bora mimi unaniona hivi na uchungu, mimi sina uchungu, simuona ukatulia hapo.
Ah, huyo unamuona analia.
Huyo ndo alikuwa karibu na mpunga, yani anaunusa nusa hivi, alafu mpunga ushayeya.
Sasa mwanangu, kwa nini zile hela usingebeba wewe?
Yaani huyu ndo hofa sasa. Hapo ndo unapoona ulofa. Mzee anashika hela, anashika hela vipi? Ujana wake wote hajashika hela, hajashika hela uzeni.
Sasa tukashika.
Kwa sababu ni ndugu yangu, nitajitahidi mashariki magharibi, nitamtafuta mpaka nitampata.
Basi mzee, si hakuna tatizo bwana. Hicho ndo kitu ambacho kimetileta tikueleze. Kama utapata taarifa zozote, naomba ututaarifu, kwa sababu huyo ni mzee. Hatuwezi kujua, hatuwezi kusema anakula bata anafanya nini, hapana. Pengine labda amekutwa na tukio la ajabu, hela zile zimemchanganya, kaingia uchizi kwa zile hela, hela nyingi zile.
Kwa sababu mtu ukishakuwa na fedha unakwenda ovyo. Sasa haijulikani, labda akakimbia kagongwa na gari, haijulikani kafanyaje.
Sawa sawa.
Unaona, lakini nitajitahidi kumtafuta. Mtapata taarifa kutoka kwangu. Pole sana mwanangu, usilie.
Narudisha ndani baba.
Haya.
Haya baba.
Haya mwanangu.
Asante, tutawasiliana.
Haya mwanangu, poleni sana.
Utatuambia bwana.
Poleni sana.
Nuksi huyo.
Umeona eh?
Mzee huyu nakwambia hivi. Ingekuwa kuna kubadilishana wazazi, yule pia mimi ningebadilishana naye.
Siwajueni, mimi si baba yenu.
Kwa hiyo baba sisi leo tufahamu.
Baba ndio anatafuta watoto. Toka lini watoto wanamtafuta baba?
Ha?
Ha nini?
Wewe leo tujui sisi.
Nendeni huko. Siwajui.
Kabisa.
Kabisa ndio.
Una uhakika?
Wewe mdingi sikiliza, umesikia?
Ha.
Wewe kama unataka kuleta complain, sisi wenyewe tumepinda kama wewe, umenielewa?
Basi mimi nimesomoloteka.
Sisi watoto wako watu kutufanyia hivyo wewe.
Na wewe
Hapa tuondoke ba.
Hela ziko wapi?
Ni.
Hela ziko wapi?
Nini?
Hela ziko wapi?
ulinipa?
Si ulichukua kule au?
Hapo. Wewe usimepinda.
Wewe unijui?
Mimi nimesomoloteka.
Unaenda nyumbani uende.
Kwa nani?
Kwetu.
Vipi wewe? Umevurugwa?
Msimuelewi. Si pombe.
Umevurugwa?
Baba anatufanyia sisi ni pombe au nini?
Hebu nendeni kwa bwana msilete.
Si hela ndio tumekuchanganya au?
Nendeni bwana msilete vurugu.
Dada tukakae.
Wewe. Wewe, sasa uchulo.
Subiri, subiri, subiri.
Hapa ba, sasa uchulo.
Ulimwita nini sasa?
Hapa ba, kamuita nani?
Ulimwita nini? Swali. Alokupiga simu hajataka nani?
Nani kapiga simu?
Wewe umempiga mimi?
Umpige simu ya nini?
Hujui leo.
Namjua.
Kwani baba yetu ingekuwa radhi zinatoka kwa watoto zinaenda kwa wazazi, mimi ningekuba.
Humjui leo. Na huyo atalaanika.
Unipe nini?
Umetukosea adabu sana.
Na utalaanika.
Nani?
Wewe.
Hapa kuna kulainika wa kuburuzika hapa.
Ndio hapo sasa. Ndio utajua kama utalaanika nakwambia.
Hakuna jua wala
Sawa, sisi tunaenda.
Endekeza.
hakuna sasa wala kunguni.
Endekeza starehe hizi nakwambia.
Nenda huko.
Ndio nakwambia sasa hivi.
Nenda huko.
Sawa.
Unamlilia nani hapa?
Wewe hapo.
Nenda huko. Nendeni.
Utaona sasa. Utaona, endelea kula bata wako.
Asante kwa kutudhalilisha baba.
Nenda bwana.
Baba utatukumbuka.
Nakumbuka nani wewe baba wa taifa?
Ha!
Nenda huko.
Wewe mzee mbona umelewa?
Nani kana?
Umelewa, wataka mtumii?
Achana naye.
Nipe mafao. Nipe mafao.
Achana naye bwana.
Mafao.
Unafanya kazi gani?
Mwenye kaisha huyu.
Alafu ngoja niache.
Unafanya kazi gani?
Achana naye bwana blaza.
Unataka tupigane?
Unafanya kazi gani?
Achana naye. Achana naye.
Ngoja. Ngoja niache. Baba nataka tupigane.
Nitakuweka
Twende tukapime afya. Wewe afya yako mbovu, twende tukapime afya.
Unakaa hapo nani?
mbovu.
Ndio. Wewe ndio mzima hapo.
Wewe unajiona mzima, nipigane nikuwe na kwa baba.
Wewe ndio mzima hapo.
Ni marehemu.
Baba, mimi na wewe tumeachana sio watoto wako.
Ndio.
Tupinge. Pinga. Kata Umekata.
Mimi nakata.
Tupute. Tunafuta undugu, umeona?
Naona kabisa.
Puta. Nilipia ng'ombe zangu.
Watu kwa nani?
Eh?
Watu kwa nani? Nenda kwa Masai, ukikosa kwa Masai, nenda kwa Wagogo. Mimi si Masai, mimi si Mgogo.
Ha? Kwa
Wewe tangu mkuja kwa mguu umesema mwenyewe. Ng'ombe unapata wapi?
Una uhakika?
Nenda huko.
Poa.
Na njaa zenu.
Na ile
Unataka kunguni, nendeni huko. Hizo zote njaa.
Njani, kama unajua tunajua tunganunulia hata supu. Wewe unataka hapa.
Wewe dume nzima kuonana ndugu wewe.
Baba.
Kwani ni hospitali? Ni hospitali ukipata magonjwa tutoto ni hospitali dispensary. Nendeni huko. Hawajui nani bwana.
no. Sasa tufanyeje? Tushaumbuka. Yaani tushaumbuka kabisa mimi nakwambia. Hili bara tutafanyaje sasa?
Usinishike kiuno na.
Sasa unasiasa nini?
Kwa na tangaza mambo ya kipumbavu bwana.
Au unasema kwa hasira bwana blaza?
Katuaibisha kweli afike mbele za
Tushaumbuka, tuondoke. Ndoto. Sina.
Ndio mwanangu.
Rafiki yako katukataa kata kata ba kwamba sisi sio watoto wake.
Ndio mwanangu.
Yani katutoa mbio kwa tumemkuta kule yuko ba, yuko na wanawake, anakunywa bia huko anabwaga hata tuelewe, hela anamwaga mwaga ovyo ovyo haeleweki.
Kweli?
Katukataa kabisa kama sisi sio watoto wake.
Gono jamaa.
Ndio hivyo tunavyokuambia yani, huwezi kuamini yani.
Sasa sikiliza mwanangu. Mimi najua kweli mna machungu.
Sawa.
Najua kweli mna uchungu.
Sawa sawa.
Ninachokuomba mwanangu au ninachoombeni wanangu, mvumilie. Baba hawezi kukataliwa kwamba wewe sio baba yangu kwa ajili ya pesa. Yule atabaki baba kuwa baba.
Sawa, hatujakataa.
Ile ni ibilisi tu imemuingia. Lakini mimi kama mimi baba yenu, nadhani mnanifahamu.
Sawa, tunakufahamu. Ndio maana tumekuja kwako.
Mimi nitalifuatilia hili swala mpaka nijue nini cha kufanya.
Ndio hivyo.
Hebu nyamaza kidogo mwanangu, nyamaza.
Kweli, yani katukataa kata kata ni huwezi kuamini.
Ndio, hata ningekuwa mimi ningelia.
Wewe sasa leo zinauma sasa.
Kwa sababu baba hawezi kukukana mbele za watu kwa ajili ya
Sio mambo anafanya namna hiyo bwana.
Baba
pesa. Basi baba nyamaza.
Ndio hivyo sasa, yani kata kata katukatalia pale.
ananidiliki mimi. Baba ananikomati
Sasa
Nyamaza kidogo niambie.
mimi.
kweli inakuwa ni
Wewe nyamaza, wewe kama amekufumati mimi nitalikava. Sawa?
Mle, kinachotihuma mimi katika roho yangu sio kukataliwa na yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama kukataliwa, mimi nishakataliwa na mademu Sio mmoja we kibao.
Ndio.
Wenye virusi, wenye ukimwi, wenye magonjwa ajabu wote mimi washanikataa. Umenielewa? Mimi siogopi kukataliwa na yeye.
Ndio.
Kinachoniuma mimi, kwa nini leo hii aje anidampo baada ya kupata milioni 60?
Ndio.
Angenipa milioni 20 yangu alafu ndo anikatae kama mimi sio mwanae, angeona kama mimi ningemshobokea bibi. Mimi sitashobo na yeye yule. Alafu sasa mbaya zaidi, mzee alivyokuwa yani katika maisha madunya lile dunya lile.
Ndio mwanangu.
Milioni 60 zote ambazo amezipata, ameshindwa hata kununua meno ya bandia kweli.
Kweli kabisa.
Yaani yule mzee mimi ndo mmeamini yule ni walking dead, yani hamna kitu pale kabisa pale. Ah. Oh, dade dade.
Sasa yaani blaza bora hata wewe mkubwa. Yaani bora zile sikiliza.
Yaani achana na hiyo, ninachomwambia mimi. Ninachomwambia mimi yule mzee. Wale wanawake wote ambao tuliwaona pale anakunywa nao, anajishambandua shambandua. Kila mwanamke atakayethubutu kutembea naye ampe gonjwa lake. Mwenye kisonono ampe, gonoria ampe, mwenye magonjwa yote ampe yule mzee yule.
Acha hasira.
Lana kum.
Sawa, lakini blaza wewe ni mkubwa. Umeona? Yaani zile hela bora hata angenipa mimi. Yaani wewe angekunyima kwa sababu wewe ni mkubwa na ungeweza kutafuta.
Ebo?
Ah, sasa wanangu sikiliza, msigombane.
Unasemaje?
Mimi ninachokuomba nyamaza mwanangu. Sawa? Wewe kidogo mstamilivu, lakini ndugu yako huyo machozi yake yapo karibu.
Mimi sio mstamilivu kwa sababu hela ile.
Ah, ndio sikiliza nikwambie, nakuomba mwanangu, iko chini ya miguu yenu.
Baba. Ate
Nitajitahidi mashariki magharibi, pande zote nitamtafuta mpaka nimpate.
ndio baba.
Na hata kama kuna uwezekano kilichokuwepo nitakachomkuta nacho mimi nitamnyang'anya.
Kimemwacha ba tu hapo ba. Ba.
Au ngoje ni kwanza, kwa sababu nyinyi wanangu, nyinyi wote watoto wa kiume. Tushauriane vipi? Tunashauriana vipi?
Mimi kwa jinsi alivyotedhalilisha mimi siendi tena.
Sasa sikiliza.
Hata mimi siendi.
Siendi.
Sasa mimi naomba niachieni mimi. Naomba niachieni mimi. Kama mnaniamini kama mimi mzazi wenu, naomba niachieni mimi.
Hapa ni kula bata tu kwa kwenda mbele. Nimekumbuka. We, ile milioni 1 ushawatumia wazazi?
Hey, shatuma baby.
Aha, safi sana. Na wewe?
Tayari nimeshatuma hapo.
Safi sana. Kuna matatizo lolote lingine?
Hamna.
Yaani nyinyi kwangu mimi watu wa kujidai tu yani. Hapa pesa zimejaa lukuki. Yaani haziishi leo wala mwakani wala mwaka juzi.
Hamna, lakini tulikuomba tufungulie biashara.
Hilo ndio la msingi na la mfereji. Biashara utakufungua.
Tupe tu pesa tutajua biashara gani ya kufungua.
Wewe unanielewa? Lazima utaje biashara unataka kuifungua.
Basi baby usijali.
Anzo maneno hayo.
Kishakuwa ndani kitandani tutaongea. Alafu nitakwambia biashara gani nitakufungua.
Sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi hapa bata kwa bata au batani kwa batani, kwa kwenda mbele tu yani.
Kabisa. Ndio maana.
Tunakunywa, tunakula, yani tunavyotaka wenyewe. Hamna mtu kwani sipendagi mauti. Hapa kunywa tu. Baada hamna matatizo tena. Hawana hakuna tatizo. Hapa sasa tukanyage mai. Tinywe mpaka tilewe. Mpaka tilewe. Mpaka pombe yenyewe tutumbukie nyongo.
Yaani afadhali nilivyokuona.
Nakusikia.
Amani kwa na yani nakutafuta kweli na shida na wewe.
Na nani?
Na shida na wewe kakaangu.
Kwani wewe nani?
Mimi naitwa Doto.
Wewe unamjua huyu kwani?
Hey. Kaka Majanga leo nikumbuke leo. Umenisahau kaka, tulikuwa tunacheza wote baa kule Kampala kule bao tunacheza kila wakati.
We. Hii baa. Wapi na wapi bao? Wapi na wapi bao? Mimi nicheze bao ndio msuri.
Kaka. Yaani nakukumbusha kwamba mimi wewe ni ndugu yangu, tulikuwa tunacheza wote bao.
Na ndugu yangu nani wewe? Ishi hapo hapo kwanza nakwambia.
Na salamu zimetoka kwa watoto zetu, nimekuja kwako wewe nikwambie ndugu yangu.
Watu zako wewe.
Wewe una watoto?
Wewe toka lini mwanamume akaenda na leba?
Kina dada, kuna kitu kibaya nimeongea?
Kuelewa hizo.
Simjue wapi bwana? Watu wengine sivyo wakiwa na njaa basi. Vipi?
Muulize vizuri, naona hujakutarajia starehe zetu hapa.
Wewe kama nikwambie kitu.
Kina dada, anachojibu huyu kweli kaka ni sahihi.
Unaweza mtu afanyeje?
Ha?
Unamjua?
Ni ndugu yangu, kaka yangu huyu.
We.
Yako mbona anakukana?
Huyu anaitwa Mzee Majanga.
We vipi?
Tena nashangaa anaponipokea namna hiyo.
Mimi sikujui. Tena kwamba mimi sikujui, kama una shida au una njaa, niambie tu bwana, nigee, niazime, mimi nakugea tu hela.
Lakini ni kaka yangu, kumbuke dunia adaa, ulimwengu shujaa.
Ah, hiyo pote ya kwako hiyo. Hiyo unajua wewe.
Kweli kweli unawakana watoto.
Nenda bwana.
Kwa hiyo hata na mimi unanikana unijui.
Sikiliza wewe nani?
Mimi sikujui.
Bwana baby si umfukuze aondoke bwana.
Go nowhere. Unakuja kuja hapa. Hebu ondoka bana.
Haya bwana.
Hakuna chai wala kidogo. Nenda huko.
Hata yeye ndio uinuke.
Nenda bana. Watu wengine si vipi hao?
Achana naye bwana, kaa hapa.
Babu kabisa hao. Semeni jamani.
Kaa.
Eti watoto walikuja kwangu kunishtakia umewafukuza mimi na watoto.
Hata watoto na kwenye starehe kunahusiana nini na nini?
Toka lini? Nange angeendelea kukaa hapa. Sasa ilikuwa nakuja ghadhabu mbaya, nilimbonda na chupa mimi yule.
Achana.
Mpumbavu yule.
Achana naye bwana baby.
Kumbe mpumbavu eh?
Sina mpumbavu alikosa akili.
Kwa hiyo unanipakaza mambo ya kijinga ya kusema mimi na watoto. Endelea ni
Blaza! Blaza! Sasa blaza, wewe umechukua begi na unaondoka zako Tanga. Alafu sasa na maana wewe unajua kabisa mzee hayupo, amechukua hela amekimbia nayo. Sasa unapochukua begi unapoondoka Tanga unamaanisha nini? Au unafikiria nini? Kwa sababu mpaka dakika hatujui mzee yupo wapi. Na amechukua hela ameondoka nazo. Labda amekufa au hatuelewi ameenda wapi. Sasa unapoondoka na begi afu unaacha mimi mdogo wako kila kitu hivi unamaanisha nini? Blaza. Uone kama ni makosa. Hapo unaondoka uniagi. Yaani umejamulia tu unachukua begi unaondoka mimi kabla kutafuta umbe zangu kwa stand nataka kuondoka. Eh, blaza, vipi?
Unajua nikueleza ukweli tu. Mimi hasira zimenijia ghafla kama cha.
Kweli.
Vinginevyo mimi nisingefanya hivi. Machungu ambayo ninayapata siwezi kuzungumza.
Sasa.
Ndio maana ameona haya yote haya.
Ni kweli. Lakini sasa kila mtu ana hasira. Mhudumu. Vanessa. Vanessa.
Hey, mama jamani, macho yangu ama mambo mambo kaka, mimi mzima.
Salama mzima.
Kikiupo tunda. Ah, wewe
Vipi? Umependeza kabisa.
unajua mpaka sasa siamini kama ni wewe, maana ni kitambo.
Ndio uamini sasa ndio mimi hapa. Sana hisi.
Yaani umekuwa mbaba.
Ah, nakuzidi wewe.
Hapana bana, mimi sio mama.
Bwana. Kwanza nyumbani kwetu. Unaona tu ni blaza wangu.
Mambo kaka.
Salama, karibu.
Asante.
Karibu sana. Nashukuru sana kufahamu. Karibu.
Sasa sisi tunapeleka. Umeona ile begi? Yaani ilikuwa safari, wanaondoka narudi Tanga.
Ngoma ilikuwa Isambe Ubungo.
Unajua kuna mambo fulani yanatokea na kuhusu sisi, mimi blaza na mzee wetu. Na hayo matatizo ni wewe ndio ya kuyatatua, hakuna mtu mwingine.
Mimi wewe?
Yaani kama Mungu vile.
Mzee mwenzangu Doto. Bwana mzee mwenzangu, mimi na shida. Naomba tutokagelee pale. Twende na twende mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu, nimekuja hapo kwanza kuomba msamaha, unisamehe kwa yale yote niliyokutendea, sababu nilikudhalilisha kwa watu. Lakini pili, nataka kuniombea msamaha kwa wanangu. Unaona? Nilipata hela za pensheni. Nilikula bata kidogo. Nyingine nilitaka nikibaki nije nikupe kidogo na mwenzangu, mzee mwenzangu, upanue gereji yako hii, alafu nyingine nikawajengea nyumba wanangu. Lakini nimeibiwa zote za wanawake. Kakopa.
Sikiliza nikwambie. Mimi sio ndugu yako. Mimi sio ndugu yako na wala sina udugu na wewe. Kama msamaha ukaombe wanao, mimi wewe kwangu basi udugu umekwisha. Ukifa usinizike, nikifa nisikuzike. Sawa? Nasemaje? Mimi na wewe kama kukuzika watakuzika wanao, na kama kukuomba msamaha watakuomba wanao. Mimi naona
Mzee mwenzangu unanipiga kibao namna hii. Mbona barida tu?
kama barida barida tu, haina noma tena na kuchinja kabisa.
Wanangu, buriani mimi ndo naondoka hivi. Najinyonga. Mwenyezi Mungu nipokee.
Na kama kuna mademu huko, da, niweke demu nzuri mkali. Hata majirani hawaji kunisaidia. Haya bwana,
Paka kwenye mti ule kule mgoba goba.
Ule.
Ule kule. Pale unapita kule paka alipofungwa yule ng'ombe yule.
Kwenye papai yule.
Pale paka kule kwenye ile migomba ile. Kwa kule ndo unatokea mpaka huko kwa. Kwa hiyo hili bwana shamba ndo hili hapa.
Aha. Sasa baba, ili shamba sisi tumeliona kubwa, lakini sisi tunahitaji eneo ambalo tunaweza kujenga nyumba.
Ndio.
Ile eneo naona kama linatuama maji sana. Kwa sasa mimi sina mpango wa kufuga kambale wala pelege.
Umeona?
Sasa kwa hili swala wewe unalionaje kwa bei hiyo?
Sasa ili eneo lina mboji. Ujue mboji ipoje? Unaweza ukajenga nyumba kwa pale, alafu hapa ni unapanda panda nini, mboga, bustani, swimming pool, unaogelea ogelea.
Swimming pool.
Watoto hawaendi beach tena. Coco Beach watu hawaendi, hapa hapa wanamaliza kila kitu. Na mafundi wakija kujenga wamerahisisha maji haya haya. Haina haja ya gharama ya maji, unachota hapa unajenga. Shamba zuri kaka hilo.
Sasa tuelekezane mpaka huku, mpaka ya mwisho, si ndio?
Huku huku mpaka kule kule kwenye ile miti ile kule. Umeona kule?
Wapi?
Kule kwenye ile miti kule kona kabisa kule mwisho.
We, alafu mbona kama mtu ananing'inia kule?
Mtu
Yule.
Hey, wewe.
wewe.
Wewe. Wewe mzee wewe. Wewe. Hey. Hey.
Vipi?
Vipi wewe?
Vipi baba?
Wewe mzee wewe. Una matatizo gani wewe mzee wewe? Mbona unajitafutia si matatizo wewe? Nini mpaka unajinyonga nini?
Maisha yamenishinda.
Maisha yamekushinda? Kwani ulikuwa unashindana na ambia wewe? Wewe ulichukua milioni 60, maisha yamekushinda vipi?
Kila maisha yamenishinda.
Zile hela zimeenda wapi?
Ndio hiyo sababu ya kujinyonga.
Zile hela zimeenda wapi?
Ngoja, mimi sijamuelewa. Na kujinyonga anataka kufa?
Niliibiwa.
Hata wewe kuna mtu unasikia anataka kujinyonga tai. Hii sio tai kusema mtu anajinyonga ndio ofisini bwana. Kwa hiyo sasa unaona ujinyonge umalize matatizo.
Ndio maana yake.
Umejiandaa vizuri kujinyonga?
Ndio.
Uko fresh.
Ndio.
Umechoka matonge ya duniani.
Ndio.
Tunda umemsikia?
Nimemsikia.
Anataka jinyonge. Anaamua kujua roho inatoka vipi.
Yeah.
Si ndio? Naomba usiingilie, usimguse. Sawa, baba endelea.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe unamaanisha huyu afe mbele ya macho yako, si ndio?
Sasa ajue nyuma yangu mimi, kwani mimi roho yangu? Sasa kama mtu mwenyewe anaona raha kujiua unamzuia. Kwa mfano tusingekwepo, tusingejua.
Kwa hiyo uko tayari huyu afe, si ndio?
Ndio hapo.
Mimi niko tayari, mimi mwenyewe napenda afe.
Sasa utamwachaje mtu afe?
Ngoja nikwambie kitu. Inawezekana kawa ana roho ya reserve huyu. Anatupima. Sasa huu mziki haupimiki. Kama umeamua kujiua sisi tunakuacha kama mbwai, mbwai. Mzee nijibu tena kwa mara ya pili. Unataka ni ujiue kweli?
Ndio.
Haya mzee, tegua kistuli nipo hapa.
We, ngoja kwanza. Umeona? Kwa nini si mnataka mwache ajiue, si ndio?
Ndio.
Mimi na nini biashara yetu ilikuwa kuuziana shamba. Haya mambo ya mtu siji kujiua, kujinyonga mimi hayanihusu.
Ndio.
Na nasubiri kule. Mkishamaliza na kuana nitawasaidia kubeba mzoga. Kwa kuwa nina shida na hiyo hela, nikishamaliza tutafanya biashara. Na wewe mzee unataka kufa? Safari njema bwana. Msalimie bwana rafiki yangu Magoba naye kafa juzi tu, maana nimemisi sana mwambie. Na kama kuna viwanja vya Masaki ni chukueni, mimi nitawayata kwa Mbagala. Basi.
Ah baba nakusubiri wewe.
Uko tayari?
Are you ready?
Ready.
Okay, tuanze.
Baba kweli upo tayari au?
Niko tayari.
Tunda mwache.
Kabisa.
Mwache.
Ngoja niongee na nimwite Israeli kwanza. Israeli, nimekushobokea mwenyewe. Mwenyewe. Mtoe taratibu. Mwenyezi Mungu, nakuja kwako ko. Na kama kuna mademu wazuri, hey, niweke angalau huyu mmoja tu.
Mzee ovyo huyu. Wewe unataka kujua bado unaulizia mademu?
Tegua stuli.
Gona.
Nitegua wewe ndio unataka kujua nitegua mimi stuli vipi?
Atoe mwenyewe.
Hebu toa mwenyewe, wewe ndio unataka kujua bwana, sije ukanipotea ushahidi bure hapa.
Tusingekuja hapa angekutolea nani?
Wewe tegua.
Nitegue.
Akutolea nani?
Wewe kistuli sio kitendawili, umesikia wewe?
Tegua.
Ngoja, mwache, mwache.
Laze.
Uko fresh nini? Kausha. Kausha kabisa Tunda. Alichotufanya unafikiri vizuri huyu. Uko poa?
Oh.
Barida?
Barida.
Mbona suruali inajaa upepo upepo huko vinatoka vya harufu harufu sivielewi. Uko fresh?
Niko fresh.
Barida?
Barida.
Kuchomwa roho mwache. Tulia. Mwache. Mwache.
Sasa kono. Bwana nakufa kweli huyu.
Kausha.
Ah, blaza bwana.
Mwache.
Ah.
Nini?
Ah, kufa bwana.
Nini?
Ah, bwana.
Nini? Nini?
Mtoe bwana.
Mweke kistuli. Mweke, usimtoe. Mweke hapa. Mzee hapo vipi?
Poa.
Barida.
Kama kawaida.
Mtoe tena.
Mzee bado tu.
Au kujinyonga kuna vanila.
Eh?
Mbona anatamani sana?
Yaani bado tu na mtoto kidogo.
Kausha wewe sogea mbali. Wewe ndio unamzuia.
Ah, sio vizuri.
Wewe mpaka ukisikia kuna mabomu yanatoka toka ndio unakuja. Okay? Are you ready? Are you ready to die?
Yes.
Okay. Fine.
Bana, kwa kweli.
Mwache, mwache.
Ah, hamna bwana.
Nini hapa?
Natosha. Natosha bwana, mtoe bwana.
Mbona macho mekundu?
Mtoe bwana, natosha.
Mtoe. Si kamezimia kazeka watu. Mwanangu. Oh. Mama we. Baba we. Aha, Bwana Tunda.
Naam blaza.
Umefikia wapi kuhusu masuala ya filamu?
Ah, bwana mimi nimetoka Tandale sasa hizi. Flame nimezipata ila bei zao sasa. Kila flame wanataka laki hizi 3 kwa mwezi.
Wewe mbona hela nyingi sana?
Bwana ndio hivyo. Yaani huwezi kuamini nimezurura kweli na madalali. Nimekuja kupata frame 3 lakini kila frame moja anataka laki 3.
Okay. Basi tutajaribu kuangalia tutawezaje kupata sehemu nyingine. Wewe vipi kuhusu frame zako?
Kiukweli upande wangu mimi iko poa. Kwa sababu kila kitu nishalipia, ni kila kitu kipo sawa, bado tu ile frame kupaka rangi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakisubiria.
Mzee. Yanga.
Shonga.
Shikamoo.
Ha! Huyo ni baba yangu huyu.
Ah, hebu ngoja. Kaa.
Kaji chini huyu bwana.
Mzee. Samahani kwanza.
Haya.
Naomba nikueleze ukweli. Unavyomuona huyu
Ndio.
sio mwizi.
Sio?
Sio mwizi.
Kwa hiyo alichukua ile ya kwake.
Sisi tulimwagiza kazi kwa ajili ya kufanyie hayo yaliyokutokea. Na hii yote ni kwa sababu ya wewe vitu ambavyo ulivyotifanyia. Huyu ni rafiki yetu mwema kabisa na tunaishi naye zaidi ya ndugu. Sikufichi babangu. Umeona hapa ulipo?
Ndio.
Umeangalia mazingira vizuri ya hii nyumba.
Nimeiangalia sana.
Hii nyumba imetokana na pesa aliyokuibia huyu.
Ha?
A, E, O, U. Hakuna cha A. Pesa ambayo wewe ulikuwa unafanya starehe na wanawake zako, pesa ambayo imekufanya wewe ukimbie familia yako, ndio pesa ambayo imekufanya leo hii unakaa katika nyumba hii. Baada ya zile pesa kukuibia, akaja akatupa ule mzigo mzima, tukaangalia kweli zilikuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa sana, lakini tukachekecha akili zetu, tukamwambia ndugu yangu hapa lazima tununue asset, na tumenunua nyumba hii. Nashukuru Mwenyezi Mungu tupo hapa. Na hata ambavyo ulivyokuwa umetuona siku ambayo tumekuja kukuokoa wewe ulivyokuwa unajinyonga pale, sisi tulikuja kwa ajili ya kununua kiwanja ili tuendelee kuweka asset, kununua ardhi ili tuendelee kufanya maendeleo ya familia yetu. Na bahati nzuri tukakukuta wewe, Mungu katuongoza tukakuokoa wewe ukiwa unataka kujiua. Huu ni upendo mkubwa sana baba, kwa mambo ambayo umetufanyia sisi hatujaona sababu ya kurudisha ubaya. Tumeona sisi tunastahili kuonyesha upendo kwa sababu baba ni baba tu hata kama akiwa chizi. Baba ni baba tu hata kama akikosea. Tunastahili kumuonyesha msamaha. Na kama Mungu amekuandikia utajiri, hata binadamu hawe ameweka vipingamizi vya namna gani, hata kama ametengeneza ukuta kama wa Berlin, lakini Mungu atakupitishia riziki yako.
Kwa hiyo hela ambazo ulikuwa umezipata, kila kitu ambacho ulichokuwa unakifanya ni riziki ya familia yako. Baba, sisi tunakupenda sana. Tunakupenda sana. Na nikwambie tu ukweli, kuanzia leo hii nyumba ndio yatakuwa makazi yako maalum. Kule tulipokuwa tunakaa, tulipopanga, tumeamua kuacha kila kitu. Hatujachukua kwa sababu tuliona vina nuksi. Baba, karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Tunashukuru Mungu alikupenda na sisi tumekupenda zaidi. Mpaka leo upo hapo, ulitaka kujiua, lakini Mungu kaona hana haja ya kuichoropoa roho yako, bado muda wako. Au Tunda, kuna neno hapo?
Ah, blaza hapo hakuna nini.
Wanangu, naombeni msamaha kwa yote niwatendeeni. Waswahili hunena yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Hili ndo ombi langu kwenu. Tushikamane kama siafu au kama nyuki au kama mchwa. Naombeni mnisamehe, mimi binadamu, aliyokamilika ni Mwenyezi Mungu tu na malaika wake. Basi msameheni wanangu.
Tunda, unasemaje?
Ah, kwa sababu kiukweli mimi nimemsamehe kabisa kwa roho moja ya blaza. Sijui wewe mzangu.
Mimi moyo wangu uko mkunjufu kabisa, hauna tatizo, ila tu nilitaka nikuulize, vipi, ujisikia hamu ya kujinyonga tu?
Wewe ijapo hapo. Ijapo hapo.
Kwanza alijisikiaje wakati anajinyonga?
We. Israeli mbaya ana sura mbaya. Ndio kwa maana anatoa roho, sio anatoa, yani ananyofoa, yani.